Ndugu wajumbe wa kikao hichi ambacho tumekutana usiku wa leo Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2018, baada ya majadiliano ya kina, wote tumeridhia kwamba ndugu zetu hawa wa Rac Kaolin wenye mgodi wao hapa Kisarawe maeneo ya Kimani walipewa agizo na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini kusitisha shughuli zozote za uchimbaji mpaka pale serikali itakapojiridhisha na kuwa inafuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa na nchi. Lakini licha ya hayo maagizo ambayo walipewa, ndugu zetu hawa wa Rac Kaolin wamekutwa wanachimba bila kuwa na kibali. Yaani kwa maana nyingine waliendelea na hizo shughuli za uchimbaji kinyume na agizo lililotolewa na naibu waziri wa madini. Hivyo basi katika tafiti zetu tumegundua kutokana na kukiuka agizo hilo wameikosesha serikali yetu mapato, na sote tumeshuhudia jinsi rais wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambavyo amekuwa akipigania usiku na mchana juu ya masuala ya mapato ya serikali. Na wote tunafahamu juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kupata haya mapato ili kuweza kuleta huduma mbalimbali za maendeleo. Tuna standard railway gauge, tuna flyovers, tuna vituo vya afya, na kwa bahati nzuri hata katika wilaya yetu ya Kisarawe tumejionea jinsi ambavyo kuna miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo yanaendelea ambayo hela zinatoka kwenye serikali kuu. Na mimi kama mkuu wa wilaya sina muda mwingi, lakini jukumu langu nadhani la kwanza kabisa ni kusimamia mapato ya serikali. Hivyo basi kama kuna mwekezaji wowote ndani ya wilaya yangu, ndani ya wilaya yetu anakiuka agizo hili, sharti achukuliwe hatua. Na najua hata ndugu zangu wa Rac Kaolin na wao watakubaliana hili kwamba wameikosesha serikali mapato yake, lakini vile vile kukiuka agizo ambalo lilitolewa na naibu waziri wa madini ndani ya wilaya ya Kisarawe ni kukosea heshima viongozi wa wilaya ya Kisarawe nikiongozwa na mimi. Kwa hivyo naomba nitoe tu rai, nitumie fursa hii vile vile kutoa rai kwa wawekezaji wote ambao wako katika wilaya ya Kisarawe. Kama tulivyofanya kwa Rac Kaolin, nadhani hata wao wameshuhudia, sisi tuliweka mainforma wetu walikuwa hawategemei kama pengine tungeweza kuwakamata, lakini tumekamata magari ambayo yanasafirisha madini haya Kaolin bila kufuata taratibu, na tumegundua zaidi hawana hata kile kitabu cha Wizara ya Madini kucheck kama wanalipa yale mapato ambayo yanaenda moja kwa moja kwenye serikali kuu. Hivyo basi hatutaishia na Rac Kaolin, tutaenda kwa wawekezaji wengine kukagua na kujiridhisha kwamba wanalipa haya mapato, wanalipa kile ambacho kinastahili kulipwa kwa serikali kuu na hata katika halmashauri yetu, na tutachukua hatua stahiki. Kwa hivyo naomba tu niendelee kusisitiza umuhimu wa wawekezaji wote kuto kudharau mamlaka. Kwa kile ambacho tumekishuhudia leo kwa Rac Kaolin ni wamedharau mamlaka na wamedharau ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe, kwa maana hawakutoa taarifa kama wanaendelea na kuchimba, na sisi hatujapata taarifa kutoka kwa waziri kwamba waendelee kuchimba katika mgodi huo wa Kaolin. Sasa leo tuko na kamishna, tumezungumza hapa kuna mambo ambayo tumekubaliana. Naomba kamishna sasa uweze kusema ni adhabu gani tunawapa hawa ndugu zetu hili wasirudie tena hili na wajue kwamba hapa kuna serikali na tunasimamia maagizo ya serikali. Karibu sana ndugu yangu kamishna wa madini katika ukanda huu wa Mashariki.
Ni kweli kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri alifika hapa Kisarawe Juni na alitoa maagizo. Kwanza alisitisha operations za kampuni ya Rac Kaolin kutokana na mambo takriban matatu. Jambo la kwanza lilihusisha mambo ya mazingira. Jambo la pili lilihusisha mambo ya compensation. Kulikuwa na wananchi ambao walitakiwa kulipa compensation. Utaratibu na sheria za madini zinamtaka muhusika yule ambaye tunampa leseni ya uchimbaji madini, pamoja na mambo mengine, afanye compensation Ya surface right, wamiliki wa ardhi. Lakini jambo hilo Mheshimiwa Naibu Waziri aliliona kipindi kile wakati amekuja kwenye ziara yake, kulikuwa na wananchi wanalalamika kwamba hawajalipwa. Kwa hiyo dosari aliyoiona ilisababisha asitishe shughuli za uchimbaji wa kampuni ya Rac Kaolin. Lakini jambo la pili, hakuridhishwa na malipo ambao walikuwa wanalipa ya mrabaha kinyume na bei ambayo ilikuwa inatakiwa. Kwa hiyo alituagiza sisi tuweze kufanya follow up ya malipo stahili ambayo Rac Kaolin walitakiwa kulipwa. Hayo mambo yote yaliyoelezwa matatu yalipo kama yatakamilika, ndipo ambapo taratibu zingine za kumfahamisha Mheshimiwa Naibu Waziri zifanyike ili shughuli hizo ziweze kurudishwa katika hali yake ya kawaida. Lakini bahati mbaya sana kwa ndugu zetu wa Rac Kaolin, kabla ya hayo mambo ya matatu hayajatimizwa, waliamua aidha kwa makusudi kurudi katika shughuli zao, hali ambayo inaikosesha serikali mapato na pia ni kinyume na maagizo ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kutokana na regulations zetu zilizotolewa mwaka 2018, kosa kama hili adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 50, shilingi isiyopungua milioni 50. Kwa hiyo ndugu zetu wa Rac Kaolin watalazimika kulipa faini hiyo, na ikishindikana kwa mamlaka ambayo wizara imenipa, taifahamisha Tume ya Madini ikiwezekana kufuta leseni ya Rac Kaolin ili wawekezaji ambao wanaweza kufuata taratibu za nchi waweze kupata nafasi hiyo. Pia na mimi natoa rai kwa wawekezaji wote kufuata sheria za madini na kanuni zote za madini ili kusudi serikali iweze kupata kodi yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Hiyo ndo adhabu tuliyojadiliana hapa tuwapatie, kwa sababu hatutavumilia watu wanaokiuka sheria na taratibu ambazo zimewekwa na serikali, lakini hasa kama wilaya hatutavumilia mtu yoyote ambaye anaikosesha serikali mapato yake ambayo inastahili kupatiwa, na ni kitu ambacho sitoweza kukivumilia ndani ya wilaya ya Kisarawe. Wilaya ya Kisarawe wote mnafahamu, tuko na mkurugenzi wetu hapa, tuko na DAS, OCD. Mnafahamu jinsi ambavyo kama Kisarawe tumejaliwa kuwa na malighafi nyingi sana ya ujenzi, na wananchi wa Kisarawe wanategemea maendeleo. Sasa tunapataje hayo maendeleo iwapo wawekezaji wetu wanakuwa wa kwanza kutukwamisha? Hawalipi mapato ambayo yanastahili, ambayo yanatusaidia sisi kuleta miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hii ni mfano tu wa kile ambacho tunakisimamia kama serikali ya wilaya. Hatutovumilia mwekezaji yoyote ambaye anakiuka taratibu na sheria, ambaye hashirikiani vizuri na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe na halmashauri yake. Na nadhani hii sasa haitajirudia tena. Rac Kaolin, naomba pia niseme kwamba lile agizo ambalo limetolewa na naibu waziri wa madini linaendelea mpaka pale ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe itakapojulishwa vinginevyo. Mpaka pale itakapojulishwa vinginevyo. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu. Mgodi wa Kimani pale tunaendelea kusitisha shughuli za uchimbaji. Tunaendelea na msimamo mpaka tutakapopata tena kauli ya tofauti kutoka kwa naibu waziri na viongozi wake waandamizi.